Neno ambalo leo tutajifunza linaambatana au linasema kugeuka. Ni kugeuka. Na ninaposema kugeuka, watu wengi wanafahamu maana kugeuka ni nini. Mimi ninawaangalia ninyi. Ninaposema nahitaji kugeuka, tafsiri yake ni lazima niangalie huku nilikoonyesha mgongo mwanzo. Hapa ninakuwa tayari nimeshageuka. Kwa hiyo na hapo kiniambia nigeuke, ni lazima nigeuke huku niliko onyesha mgongo mwanzo. Kwa somo la leo linasema ni kugeuka. Kugeuka kwa namna gani? Biblia itaenda kutufundisha siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Na tunajifunza kutoka katika kitabu cha Kutoka. Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza hadi mstari wa 14. Kutoka sura ya kwanza, sura ya 3 mstari wa kwanza hadi mstari wa 14. Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 14, Biblia inasema, basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti akikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa. Nitarudia tena hapo mstari huo. Mstari wa 3 anasema, Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki akiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka, nitarudia tena kusoma mstari wa 4, anasema Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Misri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wamewatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu. 11. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao niwaokoe wana wa Israeli watoke Misri? Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakiniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndiyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Habari hii inamhusu Musa na wana wa Israeli. Wana wa Israeli walipofikia wakati wakamwasi Mungu, Mungu aliwaruhusu waweze kufika wapi? Utumwani Misri. Wakati wapo utumwani Misri, walipitia changamoto ya kila namna, walipitia magumu ya kila namna, wakatamani wajinusuru utumwani, warudi katika nchi yao, lakini ilishindikana. Wakakata tamaa, wakasema tutafia huku huku, maana haiwezekani kutoka huku. Walilia sana, wakaomba sana mbele za Mungu wao, lakini Mungu ikafikia wakati akawasikia. Siku moja Musa mtumishi wa Mungu yupo katika kuchunga kundi la Yethro mkwewe. Sijajua kama lilikuwa ni kundi la kondoo au sijui kundi la ng'ombe au sijui la mbuzi.
Wakati anachunga, anashangaa, anafika mahali anaona kichaka kinawaka moto, kijiti kinawaka moto, lakini katika kuwaka kwake hakiteketei. Bwana asifiwe sana. Musa anatembea, anatembea, anageuka akishangaa, mbona kama kuna kitu sikielewehelewi. Alipongoja nitazame kwanza, mbona ieleweke? Akageuka moja kwa moja. Alipogeuka anaona maono, anaona jambo la maono ya wazi wazi, kichaka kinawaka lakini hakiteketei. Akawa anashangaa. Mungu alipoona kwamba sasa Musa amekuwa na utayari wa kushangaa mambo makubwa asiyoyategemea kwenye maisha yake, Mungu akasema ni hapa hapa sasa wakati wa kusema naye. Huwa kuna wakati Mungu anatengeneza mazingira, anatengeneza mazingira ya namna kuzungumza na mtu, ya namna kufanya muujiza wake. Huwa akurupuke, anaandaa mazingira. Kwa hiyo aliandaa mazingira ya moto ili kutaka kuteka moyo nani? Wa Musa. Basi Mungu akamwita Musa katika kile kichaka kilichokuwa kinawaka moto, katika ule moto. Akamwambia Musa, Musa, kama mimi hapa. Akamwambia nitakutuma, ninakutuma. Kwanza kabla hapo akamwambia Musa, vua viatu vyako, mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu, vua viatu vyako. Musa akavua viatu. Baada ya kuvua viatu, Mungu anamwambia Musa, sikiliza, nimesikia kilio cha watoto wangu walioko Misri utumwani, kwani nahitaji nikutume wewe ukapate kwa mkombozi wa watu. Musa akatafakari sana, akasema sasa huyu Mungu mimi simjui, nikienda kula nitamwambiaje, nitawaambiaje Mungu wa baba zenu ni Mungu wa namna gani? Akamuuliza Mungu, nitakapofika kwa wana wa Israeli, nitakapoambia Mungu wa baba zenu amenituma, niwaambie nini? Mungu akamwambia, akawaambia kwamba mimi niko ambaye niko, kwa niko ambaye niko amenituma kwenu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia inaposema mimi niko ambaye niko, inabidi uelewe. Niko ambaye niko, tafsiri yake ni Mungu ambaye yupo muda wote, yeye yupo, hana chanzo wala hana mwisho. Ukianza kutafakari upate chanzo cha Mungu alianzaanzaje, huwezi kupata. Mungu sio kama mmea tu ulianza kuchipua, hapana. Mungu sio kama kiumbe hai fulani kinaweza kutungishwa mimba, hapana. Mungu yeye hana mwanzo na wala hana mwisho, yeye yupo, yani yeye yupo tu, bali vitu vyote yeye ndio mwanzilishi, lakini yeye mwenyewe hana chanzo. Bwana asifiwe sana. Mungu mpaka anamtuma Musa. Musa aligeuka kutaka kuangalia kitu kinachoendelea, kutaka kusikiliza Mungu anasema nini. Akageuka, Mungu akamwambia vua viatu vyako. Musa akavua viatu. Na hapo watu wengi ndipo wanahubiri tofauti. Hata leo hii kuna majengo fulani fulani ya ibada wanavua viatu, wanaangalia zaidi utakatifu wa kimwili. Wanasema kwamba ukiingia kwenye jengo la ibada na huku umevaa viatu, yani kama unajisi. Sasa angalia kama ni unajisi viatu. Kwa hiyo kuna wakati unajisi unaurudia na yani unaurudia, yani unaurudia unawacha unaurudia. Sasa wewe kweli unaonekana akili. Yaani unaoga unaenda kugeuka tena kwenye tope. Ukirudi kule unaoga tena. Mungu hakuwa na maana hiyo. Viatu alivyokuwa anazungumzia hapa ni dhambi. Musa alikimbia katika nchi ile ya yule mtumishi kwa Farao, alikimbia ni kwa sababu alimpiga Misri, ambaye yule Misri alikutwa na Musa akimpiga Mwisraeli. Musa kila kitu kikamuumiza, akampiga yule Misri akamuua. Kwa hiyo alipoona lile jambo limefahamika akakimbia. Kwa hiyo Mungu anapohitaji kumtumia mtu, sharti yule mtu awe mtakatifu, ajioshe. Sasa tayari alikuwa na dosari ya mauaji, dhambi ya mauaji. Ndipo Mungu akamwambia hii dhambi sasa itaondoka pale utakapoonyesha utii kile nitakachokuambia. Tafsiri yake alipovua viatu, yule ni utii mbele za Bwana. Tafsiri yake ni kama kitendo cha toba. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haikuwa na maana viatu kama viatu. Unajisi jamani, mtu unajijua kabisa mimi ni najisi. Nahitaji kujiondoa kwenye unajisi. Hivi kuna muhimu tena kuingia tena kwenye unajisi? Yaani unajua kwamba kitu hiki kinanitia nini? Unajisi. Kwa hiyo unapokiacha unapaswa kukirudia tena. Sasa wengine wanasema unajisi upo kwenye viatu. Wanavua mlangoni, wala waabudu Mungu. Wakimaliza wanarudia tena unajisi wanavaa. Hivi kweli hawa wataona wana akili sawa sawa? Mtu yani una akili sawa sawa. Najisi hakifai kurudiwa rudiwa tena. Kwa hiyo madhabahuni ni mahali pa kuonesha utakatifu. Ukitoka unaendelea kuwa mchafu. Haina maana hiyo. Utakatifu ni wa milele. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utakatifu ni wa milele. Sikiza nikwambie, mpaka leo kuna watu bado wako Misri. Wanapitia mateso, wanapitia manyanyaso na shetani.
Mungu amekuita wewe ili upate kumtumikia, kuwarudisha hao waliopo matesoni huko Misri, wa mataifa wanaodumu katika dhambi, wanaonyanyasika na nguvu za giza, ili upate kuwa mkombozi. Wewe ndiye Musa wa leo. Bwana asifiwe sana. Wewe ndiye Musa wa leo. Ni lazima uonyeshe tayari, uonyeshe kwamba sasa mimi ninageuka moja kwa moja. Mwanzo niliziangalia dhambi, lakini sasa hivi sihitaji tena kuziangalia dhambi, nahitaji nimwangalie Mungu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ni lazima muangalie Mungu. Uligeukia anasa, uligeukia ushirikina, uligeukia uzinzi, uligeukia umbea, uwizi na ujambazi. Leo hii geuka, nenda mbele za Bwana, achana na hayo, achana kuangalia tena dhambi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Leo hii watu hawataki kugeuka, hawataki kugeuka, hawako tayari kumtumikia Bwana katika utakatifu, hawako tayari kumwabudu Mungu katika utakatifu, wanamwabudu na makorokoro yao. Yaani mtu anaambiwa ibadani, madhabahuni ni mahali patakatifu, wanaomwendea wamwendea katika mazingira ya utakatifu. Ndasema mambo ya kishamba. Yaani hata kama ukamwona mtu anakuja kanisani anaingia pale anaangalia mbele hivi, sikiliza nikwambie, kama mtu huyo bado anadumu katika maisha ya dhambi, ni sawa anaingia kinyume nyume kanisani. Yaani anaingia kinyume nyume, haelewi, anajifanya mivurugwa, anajifanya mipagawa. Mtu yuko tayari afanye huduma, anadumu katika dhambi ya uzinzi, anadumu kwenye dhambi ya ushirikina, anakuja kanisani na mabomu yapo kwenye viuno, kavaa bonge la hirizi. Hirizi moja linaitwa Mwajuma, hirizi lingine linaitwa Fatuma, hirizi lingine linaitwa sijui nani Ngelengele, hirizi lingine sijui linaitwa Udongo Mbichi. Wanakutana, wanaanza kuulizana, mwenzangu wewe umetokea wapi? Oh, mimi nimetokea Njombe. Wewe? Mimi nimetokea Ngenda. Wewe? Oh, mpiga miti sijui wapi huko nimetokea wewe. Basi tushirikiane. Yanaomba ushirikiano kwenye kiuno cha mtu. Yanaomba ushirikiano. Huyo huyo anasema nataka nimwabudu Bwana. Na akiimba kuna watu wanashirikiana kiunoni, lakini anasema Yesu ni Bwana. Hauna shangaa Yesu ni Bwana kwa namna gani? Hivi kweli umetumwa kweli wewe kwenda kuwakomboa wa Misri? Yaani unajikuta Mungu anakutuma wewe ukawatoa mateka, naona kwa mateka. Kuna mateka wengine hapa kanisani. Yaani Mungu amekuamini, komando wangu, nenda kawakomboe mateka. Unaenda kule na wewe unakuwa mateka hivi. Sasa hivi kwa utakombolewa? Bwana asifiwe sana. Kuna kitu kinaitwa kiburi cha uzima. Sio kwamba watu hawajui kwamba ni dhambi. Sio kwamba watu hawajui kwamba wajibu wangu ni kumtumikia Mungu. Sio kwamba hawajui, bali ni kiburi cha uzima. Wanajua wanafanya kiburi, lakini sio kwako wewe mwana wa Mungu. Haleluya. Isiwe kwako mwana wa Mungu. Ninapotamka maneno haya, ninahitaji ifikie wakati upone na usimame kwenye kusudi la Bwana. Maana hujui majira wala saa utakayotoweka duniani. Nimesema ya kwamba tumekutana hapo watu tofauti tofauti, mikoa mbalimbali hapa. Njombe wapi huko, sijui Mbeya, Shinyanga wapi, Dodoma wapi, mnajua wenyewe wapi tumetokea. Na wengine hamkujua kama siku moja ningekuwepo hapa. Lakini leo mko mahali hapa, Mungu ana makusudi. Ametuunganisha pamoja ili tuchape kazi ya Bwana, ili tufanye kazi ya Mungu kwa pamoja, tukiungana katika viwango vya utakatifu. Haleluya. Haleluya. Ni lazima ukubali kuacha mabaya, ni lazima uamue kuvua viatu na kumgeukia Bwana. Vua viatu vya uovu, mgeukie Bwana moja kwa moja, nenda mzima mzima. Siku moja nilitoaga mfano sungura. Sungura na akili fupi, anaweza akawa anafukuzwa na mbwa, akaliona shimo, lile shimo lina sense ya kuingia kichwa tu. Kwa hiyo akiingia kichwa tu anajua amejificha tayari, hana mpango huko kwamba kuko nje, yeye hana mpango. Kwa hiyo anajificha kichwa tu, anaona tayari amejificha. Sasa kuna watu pia wapo wa namna hiyo, wana akili za sungura. Ni lazima uingie kwa Yesu mzima mzima, usiingie kichwa tu, usiingie miguu tu, ingia mzima mzima ukiwa unamaanisha. Kuna huduma ambayo Bwana ameiwekeza ndani yako, haijajitokeza kwa sababu mwenyewe unaichelewesha, haijajifunua kwa sababu mwenyewe hujakuwa tayari, haujageuka. Kwani lazima ifike wakati ugeuke. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ni lazima ifike wakati ufanyeje? Ugeuke, mwambie Bwana, nimekugeukia wewe, niko tayari kukusikiliza na kufanya kila ambacho wewe Bwana unataka.
Biblia inasema katika sala ya Bwana, ufalme wako ufanyeje?
Uje.
Uje. Unajua maana ufalme uje? Tafsiri yake ni kukubali kutawaliwa na Mungu. Sasa mtu utaona leo hii anajiita mimi ni mtu wa Mungu, lakini hataki kutawaliwa na Mungu. Huyo ni muasi, ni msaliti. Ninapotamka neno hili katika viwango hivi, ujue kwamba katika hatua ulionayo, katika maisha ulionayo, kuna jukumu Bwana amekupa.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna jukumu ambalo Bwana amekupa. Inawezekana wewe sio mwimbaji, wewe sio mhubiri, unahitaji kuomba, kuwaombea waimbaji. Wewe sio mhubiri, unahitaji kusapoti kazi ya kuhubiri Injili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mazingira ya kumtumikia Bwana ni lazima usimame. Usimame ukikisha unamtumikia Bwana. Uombee wanaoenda kule kama wakimwakilisha Musa, wanaenda kule kuhubiri Injili kwa ajili ya mataifa. Simama wewe kuombea, simama kusapoti. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Simama kwa ajili ya Bwana, itoe kikamilifu katika mazingira ya utakatifu. Hakuna anayemkomoa. Unajua kuna wengine wanasema nitamkomoa Mungu wewe na bado nitamkomoa mchungaji na kuambia na bado atanikoma, na kama dhambi nitaendelea kunifanya yeye mwili wa kwake mwili wa kwangu. Unamwangalia, ukimwangalia mbona ana kichwa kikubwa? Mungu amemuumba na kichwa kikubwa tu na ubongo wa kutosha tu wa kutafakari. Sasa kichwa kikubwa hiki inakuwaje? Hamna kitu. Kuna wengine, nikwambie kitu kimoja, kuna wengine wana vichwa vikubwa lakini akili hakuna, na kuna wengine wana vichwa vidogo pia akili hakuna.
Amen.
Lakini wengine wana vichwa vidogo akili wanazo, na wengine wana vichwa vikubwa akili wanazo.
Amen.
Kwa hiyo wewe usiwe kama wao.
Amen.
Mungu ameweka kichwa kikubwa na mibalance ubongo wa kufanya kazi sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Ni lazima uoneshe kwamba wewe ni bonge la kichwa.
Amen.
Wewe ni profesa wa Bwana.
Amina.
Wewe ni mtu mwenye akili. Bwana asifiwe sana. Lazima uwe mtu mwenye akili kufahamu kwamba huko hapo kwa sababu zipi na Mungu amekuita kwa sababu zipi. Unahitaji kusimama nafasi ya Musa. Ni lazima ugeuke. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu anataka ugeuke. Anataka usimame sawa sawa kumtumikia, uingie mzima mzima, umsikilize anataka kufanya nini.
Amen.
Musa alipokea maelekezo baada ya kugeuka, anaweza kuzungumza na Mungu pale. Hey, hivi na hivi niwaambie kina nani Mungu wako anasema mimi niko ambaye niko. Anaongea na Mungu. Je, ushawahi kufanya kama mazungumzo na Mungu? Hata kusoma neno tu hutaki. Ukirudi leo Jumapili, urudi kanisani, umekunja una kabati lako pum, moja kwa moja. Kutoa na kutoa siku ya Jumapili. Safari kanisani, unafuta futa pale basi namna hiyo. Tena mwingine Biblia naye hata Jumapili yenyewe ubebi. Kama sana mimi nataka nitumikie Bwana. Nimtumikie Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu amekuweka kwa makusudi na lazima ujitambue. Lazima uwe na ufahamu. Uwe yani uwe na division 1 mzuri ya ufaulu. Wewe umeambiwa nimekuita unitumikie. Au hujui kwa sababu gani uko hai? Unajua? Haujui kwa nini unaishi? Nikwambie kitu. Mtakatifu wa Mungu, tuseme mwenye dhambi anaishi ili apate kubadilika.
Amen.
Mwenye dhambi anaishi ili apate kubadilika. Na wewe mtakatifu unaishi ili upate kubadilisha.
Amina.
Kwa ni vitu ambavyo vina share. Mwenye dhambi anaishi ili asikie Injili. Wewe unayejua Injili unaishi ili ukafikisha Injili. Kwa hivyo ni vitu ambavyo unahitaji kuvijua, sio unaishi kwa ajili ya faida yako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwani lazima ufahamu hicho kitu. Sasa kama unaishi pasipo faida kwa Bwana, subiri kukatwa kama mti ule usio na matunda.
Amen.
Yaani subiri, wewe subiria tu. Si unaishi afu hutaki kumtumikia Mungu na jiona ndo umefika. Moja, unaweza kawa unaishi kanisani, umtumikie Mungu ni mtu wa kuabudu tu, kuabudu tu. Sawa, unaweza kufika mbinguni lakini hasara. Unamtilia Bwana hasara. Kama sana. Sawa, ni huu mti sawa, unaniletea kivuli lakini matunda mbona hamna? Chwang. Hata kama utoi upupu, utakatwa. Sasa kuna wengine wanaishi sio kwamba wanalinda utakatifu, wanatenda na dhambi. Hey, hey, hey. Hey, hey. Hey. Yaani hilo ndio balaa lingine. Hilo ni balaa lingine. Unamwabudu Mungu na kumtumikia Bwana katika viwango vya dhambi. Hivyo yaani unamchokoza Bwana.
Subirisha kupigwa mijeledi ya waya. Na ndio maana unajua Mungu hawezi kuletewa uhuni. Yaani unapojaribu kumletea uhuni Mungu, Mungu anasema leta uhuni, uende kukomesha. Ndio maana utashangaa mtu ni mlokole lakini anafahamika kwa jina la mdangaji. Mlokole lakini ni mdangaji. Mdangaji wa sirisiri. Na wa sirisiri afadhali waje hadharani wanafahamika. Wa sirisiri ndio wabaya zaidi. Utakuta binti yupo kanisani, vijana wote amewahesabu na mchungaji ajui. Anajua kijana huyu yukoje, kijana huyu yukoje, huyu aongi, huyu anaonga, anajua huyu hapa, huyu ananipenda, huyu anipendi, anajua. Kijana anajua binti huyu yukoje, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, anajua. Hamuharibu kanisani wote. Lakini ukimwangalia ni kanyenyekevu. Nakwambia Bwana asifiwe, anapiga magoti kabisa hadi chini kabisa kwa mhurumia na mwanangu, basi inatosha. Inatosha. Maana kwa unyenyekevu hatari, yani basi wewe yeye. Mwisho kama utukufu nitapokea mimi bure. Unasema utakatifu ni wenyewe, lakini kumbe ni balaa, ni sumu ya nyoka mkali. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya. Wewe kama unanipenda usione shida kunyosha mkono. Yaani unipungia tu mkono. Hey, yani hata kama ni ngumu ngumu wewe jilazimishe. Yaani hata kama kiuchungu uchungu nakwambia na kumezesha hivyo hivyo. Meza hivyo hivyo. Meza hivyo hivyo. Meza.
Amen.
Meza. Hey, meza kwa kujilazimisha. Hata dozi ya dawa unapomeza unakunywa maji, nakwambia unashushia na maji, nakwambia shushia maji. Meza. Kula dozi hiyo mzima mzima. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kwa katika maisha ni lazima ujue. Ni lazima ujue kwa maisha yako. Lazima mtumikie Mungu katika viwango vya utakatifu. Hey. Mungu anataka utakatifu. Amen.
Amen.
Mungu anataka utakatifu. Anaga habari za babaishaji babaishaji. Na mimi mchungaji wenu nachukia dhambi. Sinaga mambo ya babaishaji babaishaji. Mimi sio mla rushwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Silagi rushwa. Nataka niseme ukweli ufike mbinguni.
Amen.
Jamani, dawa inayotibu si ndio chungu?
Amen.
Si ndio?
Amen.
Kwa wale waliouguaga wale, si dawa hii itakusaidia, hii dawa mzuri sana. Sio baridi, chungu kweli kweli. Ukiingiza mdomoni malizia kumeza. Ukimeza utaona jasho na kutoka jicho na sasa unaanza kuangalia vizuri. Unajisikiaje? Sasa hivi mzee nataka ndizi, nataka chips. Aliyokuwa anakataa nyama choma, nataka nyama, anaanza kula. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni lazima wewe ni mtumishi wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Hata kama hujahubiri, kuna namna nyingine Mungu ameweka utumishi ndani yako. Kuimba ni utumishi, kuhubiri ni utumishi, kufundisha ni utumishi, kutoa sadaka ni utumishi. Unapotoa sehemu ya kumi kumwezesha mchungaji ni utumishi, unapoomba ni utumishi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu ametoka kuzini huko, yani lijasiri. Yaani Mungu nasemaga, yani siku zote nasemaga Mungu sio mwanadamu. Haleluya hosana. Umetoka kuzini na hata kuoga hujaoga. Haleluya hosana. Mungu anasema haleluya hosana. Pambavu. Haleluya hosana. Unaniimbia mimi wewe unaniinua kweli? Umetoka kugombanisha watu wametwangana mangumi huko unakuja haleluya hosana. Umechonganisha watu wagombani unasema haleluya hosana. Umeokota simu ya mtu unayemjua mshindwa kumpa. Wewe si mwizi tu. Alafu unasema haleluya hosana.
Amen.
Wewe umeona wallet ya mtu inadondoka na mwenyewe unamwona anadondosha wallet, mchukue umeweka mfukoni. Ukifika haleluya hosana unatoa sehemu ya 10. Sehemu ya 10 gani ya wizi? Kuna mtu mmoja akasema mimi si nimeokota. Unajua baraka zingine bwana. Mimi na hii baraka za kulazimisha. Yaani unalazimisha baraka. Umeokota hela mwenyewe umjui ndio utasema labda baraka. Lakini usitarajie kuokota ni masikini wewe. Fanya kazi.
Amen.
Fanya kazi kweli kweli. Unatarajia kuokota okota.
Amen.
Na anayependa kuokota kila anapotembea watu.
Watu wenyewe watu walivyokuwa na shida ya pesa, adondoshe pesa kweli? Kama wewe hutaki kudondosha pesa na unakuwa makini kuangalia pesa zilizoanguka, mwenzako itakuwaje? Lazima ufahamu wako ufanye kazi. Haleluya.
Amen.
Lazima ufahamu ufanye kazi. Uwe na akili mzuri. Utoe cha Bwana kilicho kitakatifu. Umwabudu Mungu katika viwango vya utakatifu. Umepangiwa kuimba. Na hapo ratiba. Simama daima. Ratiba. Najua waimbaji mko wengi. Naomba hili lifanyike. Kwenye uimbaji mupeane zamu. Sawa? Jumapili ataongoza nani kama kuabudu huyu? Kusifu atasimamia huyu. Umeelewa? Kaa. Watakaoongoza hivyo vitu sio kukurupuka. Maombi. Tayari umeshapewa majukumu ya huduma, si ndio? Wewe ni muongozaji wa nyimbo kuabudu na sifa. Tayari ni mhudumu wa zamu. Ombea. Sawa? Na sio dhambi umekuja hapa umefunga unaombea huduma. Unaombea huduma unahitaji kuifanya na unaombea ibada mzima. Utaona Mungu anavyofanya huduma kwa viwango vya, yaani anashughulika kwa viwango vya upako hali ya juu. Upako. Kwa sababu wana hudumu wenyewe wamejipanga. Wewe ndugu yangu, jana umeshindia muogo, ndizi, umeshindia sijui maparachichi, maneno umechanganya hadi umevimbiwa, unakuja hapo na hudumu kumevimbiwa vimbiwa, unapita kucheua cheua. Upako utaonekana. Unapitulia magotini mwa Bwana. Unaimba, yani watu wakisikiliza mtu anaona dhambi zake kabisa, anaanza kulia, jamani Mungu. Yani anaanza kulia. Kwa sababu upako anakutana nao ni ajabu. Haleluya.
Amen.
Upaswi kuhudumu katika viwango vya kawaida. Tamani kuhudumu katika viwango vya upako. Mwimbaji anapoimba katika viwango vya upako, mgonjwa kule anapokea uzima.
Amen.
Mapepo yanasalenda na again, tunaondoka hapa Somali petu. Ni kwa sababu upako uliotawala hapa ni upako wa ajabu. Ibada, waimbaji wanaibeba ibada kwa viwango vikubwa mno. Wakiharibu wao, ibada imeharibika. Hata kama mhubiri alijipangaje. Uimbaji unawaandaa watu. Bwana sio sana. Haleluya. Kwa hiyo naomba hilo swala.
Amen.
Kwenye swala la uimbaji kuwe na shift. Kuwe na shift na nyimbo maalum za kuimba. Umefanyia mazoezi, kesho naenda kuimba nyimbo hizi na nyimbo hizi. Maana ukurupuki na biti unaijua. So umeandaa biti, twakuabudu maana ndiwe Bwana. Mweka biti ya mweka Bwana u sehemu yangu. Nakwambia sauti zitakaa sawa sawa. Biti Bwana u sehemu yangu, wewe twakuabudu maana wewe ndiwe Bwana. Itakaa sawa sawa. Kwa ili ibada iwe na upako, ni lazima kuwe na maandalizi ya maombi ya kutosha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu amekuita kwa kusudi maalum la kumtumikia Bwana. Ila kama umechoka kuishi duniani, wewe kaa tu usifanye kazi. Endelea kutenda dhambi. Endelea kutenda dhambi. Mwambie dhambi adui yangu. Amina. Na utakatifu ni rafiki yangu. Kina mama anasemaga utakatifu ni shoga yangu. Si ndio?
Amen.
Utakatifu ni shoga yangu. Ni your best wangu. Ambata. Kama unatamani kufika mbinguni, ni lazima uamue kuachana na mambo ya dunia na kumfuata Bwana ili Mungu akutumie. Mungu anachelewa kukutumia wewe ni kwa sababu hujawa tayari. Hujageuka moja kwa moja. Kuna watu kule wagonjwa, kuna watu kule wanahitaji kusikia injili. Nani atafikishia injili? Ikiwa wewe umezama huko huko. Dia wako kweli, dia hajaokoka, mpenzi huyo hajaokoka, unakutana naye utamwambia dia Yesu anakupenda. Utamwambia wakati uko naye ndani. Unajua Yesu ni Bwana ameniokoa, kwa hiyo wewe huwezi kumhubiria. Huwezi, ujasiri una. Umemezwa. Sasa fikia wakati ni kweli inawezekana ulianguka kimakosa, ukaanguka dhamini. Ukawa na mpenzi huko kwa makosa makosa. Ifikie wakati usimblock. Usimblock. Wewe usimblock la nini?
Kiwezekana mpangie hewani. Bwana, mimi bwana kweli wewe ulikuwa mpenzi wangu, dia wangu. Lakini bwana mimi nimeangalia maisha yangu haya. Kufika kesho ni neema. Na Mungu ameniagiza niishi maisha matakatifu. Sasa naona hii itanipeleka mimi jehanamu. Kwanza leo naomba tuachane. Mimi nimeamua kutembea na Yesu sawa sawa. Kwa hiyo sina mpango na wewe. Sasa utaishije? Mimi nakuhudumia wewe, nakulipia na kodi na kununulia na simu. Shida ni simu hii hapa, njoo chukua simu yako. Yesu atakuwa pamoja na mimi. Naomba uachane, lakini pia nakushauri na wewe mpokee Yesu. Wewe ni mwenye dhambi tu. Ndiyo nilikuwa mwenye dhambi, nimebadilika. Nataka kuanza maisha mapya. Alafu ukishafanya hivyo, tafuta kwa bidii ule utakatifu. Soma neno, fanya na maombi, utaona viwango ulivyo navyo. Viwango vya utaua, utaona kuna vitu vinafunguka. Kuna wakati kuna vitu vinajifunga ni kwa sababu ya dhambi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna vitu vinajifunga kwa sababu ya nini? Dhambi. Kila unavyofanya vitu haviendi. Dhambi imekufunga huko miguu. Ukienda hivi unarudishwa. Ukienda hivi unarudishwa. Kila unapojitahidi kusonga mbele, yaani unataka kwenda kwa Mungu, yeye hii dhambi inakurudisha. Sasa alishikilia kule mjuu, alishikilia kamba ile kule. Sasa wewe yule alishikilia kamba kule, maana anataka ubaki wapi? Kwake, si ndio? Wewe unajifanya kwenda huku. Alafu ukienda huko sio moja kwa moja, unataka tena urudi tena huku. Atakuwa na hasira. Atavuta kamba kwa hasira. Kitakachotokea usituambie. Ndio unashangaa mtu hajapigwa wala nini. Ameamka asubuhi shavu moja liko hivi. Shavu limevimba, unasikia nililala vibaya, hujalala vibaya, watu wamekutandika makofi usiku. Umeamka mguu haueleweki, jicho halieleweki, watu wamekushughulikia. Unaona tutania. Wewe unajifanya kwa Yesu na kwa tunakuja. Wanakushughulikia. Utashangaa unapata magonjwa ya zinaa huko. Na kwa sababu ya uovu. Na wewe chunga nini mbele mimi? Wengine wanajua kulia kweli. Ndio nalia, mnamkuta mwingine asiyeelewa ndio anakucheka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu anataka umtumikie. Wangapi wako tayari kumtumikia Bwana? Amina sana.
Amen.
Ni lazima umtumikie